Hiyo mimba ukitoa mlielewana na yeye kwamba utoe?
Sikutoa mimba Binai, mtoto alikufa kwa tumbo.
Oh.
Na nilikuwa nataka kuweka huyo mtoto vibaya sana. Nilikuwa nataka huyo mtoto. Lakini yeye alisema hataki kitu kama hiyo.
Kikaragosi.
Mbona mwanamke ako naye, huyu mwanaume ako naye, wanaume wote alikuwa nao, mbona hawakumpea mimi nimpe? Mimi hata siwezi jaribu kulala na huyu, ni kama najaribu kufix mambo zikuja side yangu, lakini umefail. Of all things inaweza fanyia watoto wa brother. Ingekuwa mimi niko side yako, si ningekuwa singani na watoto hapa.
Confirm, wacha kudanganya. Kubali ukweli.
Ugomvi yao ilitokana.
Toka hapa si kwako.
Tunaenda.
Hapa ni kwa dadako na Hii nyumba ya mume wangu si nyumba yako.
Napiga simu saa hii saa hii ukujue. Nyumba ya mume wako unafanya kazi, unafanya ujinga watoto wakiwa, usifanyie huko nje. Na una record. Hakuna mahali unaenda. Usishike mtoto. Hakuna mahali Tumesema hakuna mahali tunaenda.
Kazi na masaa wewe. Ama utapata kitanda. Wewe utapata kitanda.
Napigwa.
Wewe toa. Ama utapata kitanda.
Sitoki.
Haya, toa nguo. Wewe basi toa. Wewe toa.
Napiga simu ukujue saa hii.
Wewe toa.
Tapiga simu ukujue saa hii. Tapiga simu ukujue saa hii saa hii.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, hapa daktari ameniambia nitafute Chris na nitafute Simon kwa sababu ametuma Shiro aende alete nini title deed nadhani ya shamba, not ya shamba, ya nyumba. Nadhani hao jamaa hawajajua kitu yenye ilikuwa inaendelea hapa, itabidi niwaguzie kidogo. Simon uko aje bro?
Kwa poa.
Uko poa? Chris uko aje?
Hata mimi niko poa.
Uko poa.
Yeah.
Ya, mjakuwa hapa last, tumekuwa hapa meeting fulani hapa na Shiro shemeji yako, lakini alikuwa amekuja kutufunika. Alinitafuta, alinipigia simu akaniambia nataka aonane na mimi, na alikuwa amenieleza kwamba anataka kuonana tu na mimi peke yangu. Ndio nikashindwa, ai, mbona mimi peke yangu tu?
Peke yako?
Eh.
Ungeuliwa wewe.
Sasa nikashangaa kwani huyu mama kuna kitu amenipangia ama nini inaendelea? So mimi nikakuwa mjanja, mimi pia nikasema hapana, sitakuja peke yangu, acha nitafute daktari tukae naye karibu. Ndio nikakuja hapa na daktari hakuwa anajua hata kama niko na mtu yeyote. Amefika hapa akaona daktari. Na kwa maneno amekuja hapa akiniambia ni vitu zenye hata wenyewe mtashangaa. Amekuja hapa akaniambia kwamba kwa share ya babako anataka mgawane 50-50. Anataka apate kitu pia yeye. Unaelewa?
Apate kitu ama 50-50?
Alikuwa amesema anataka 50-50 nadhani kitu kama hiyo. Unaelewa? Kama bibi wa boma. Hivyo ndio wenye alikuwa amekuja akituelezea. Alafu amekuja kwa ile njia yenye alikuwa amekul, ni mtu mwenye hajakuwa na maneno, anasema kila kitu iishe, hatutaki dramas. Mimi kitu nataka tugawane tu hizi vitu vizuri, alafu mambo iishe. Unaona? Nakumbuka mwisho tukienda na wewe shuleni, tukienda na wewe shule imekuwa jana juzi. Tukienda na wewe shule tukipeleka Faith, alicontribute kitu ya kupeleka Faith shule. Unakumbuka?
Sasa alijaribu kulipa ndio afunike funike maneno agawie mali na haitakuwa.
Ndio afunike maneno nadhani.
Ama kama Chris ako na roho anaweza mgawia sawa tu, mimi sina shida juu hizo mali si zangu, ni za baba yake.
Chris unasema aje?
Mimi ni kujaribu tu kusaidia tu wapate tu haki yao hivyo, simple final. Mimi hakuna kitu hata nataka hapo ndani.
Chris unasema aje?
Mi hapo kwa 50-50. Acha kwanza nianze hapo kuwashukuru by the way. Asante sana kwa kupeleka sister yangu shule. Nashukuru sana. Sasa hapo kwa 50-50 mi Binai mi sikudanganya. Mi niko radhi ile ya gari. Niko radhi nipe gari daktari. Asahau, yani huyu mama tu asahau, hata usi mama yangu, mama asahau everything about us, about the hata asahau hadi kama ashaidate mtu anaitwa babangu, asahau. Yani how 50-50 after all those things ametuonyesha.
Unajua hata mimi amenishangaza sana.
Sasa amekula mali mingi sana.
Okay, amekuwa hapa na amekuwa hapa na amekuwa kwa plan ya kuuza nyumba.
Mlikuwa naye leo?
Amekuwa kwa plan ya kuuza nyumba na hiyo nyumba ilikuwa imetumanwa. Kuna nani huyo jamaa anaitwa Steve. Mwenye alikuwa Huyo mwenye alikuwa naye kwa nyumba.
Huyo mwembamba.
Ni alikuwa ametumwa kwenda kutafuta client wa kufanya nini? Wa kuuza nyumba, unaelewa? Sasa unajua daktari amemshika kama ajui, na daktari amewaambia waende walete hiyo title deed ya hiyo nyumba, hiyo nini, hiyo nyumba mahali mnakaa hapo.
Umesema ule mwembamba?
Huyo kijana mfupi.
Lakini si juzi alikuwa amekosana.
Hao watu hawakukosana bro. Hawakukosana. Kwa sababu wanafanya daktari, watu walikosana kweli?
Hapana, watu wako bado wako pamoja.
Sasa daktari ndiye ameniokoa hapo. Mimi sikuwa najua kitu yoyote. Unaona? Alikuwa amekuja tu kuongea vizuri, mara mimi nimemaliza hii vitu, sitaki eti vitu ya kuvurugana, nataka tukue sawa, lakini kaona anadanganya. So venye tuko hapa tumekaa hapa hivi, hao ndo tumengoja wakuje. Na tumeona ni vizuri tuwaite hizi vitu zikitoka, hiyo kitu anatoa ikitoka, mkuwe mnaona na macho yenu, sawa? Ndio maana tumeona tuwatafute.
Sasa alikuwa amekuja kuwaziba macho huku inauzwa.
Si alikuwa amekuja kutuziba huko na huko nini nyumba ilikuwa inauzwa.
Jamani, mwanamke.
Hivyo ndo mambo ilikuwa. Sasa hata ndio hao wanakuja. Huyu mtu ni mjanja, huyu mama ni mjanja bro. Kaa tu kuwa mkwe tu careful. Mwache tu tukuje tusikie anasemaje. Anasemaje? Umerudi nani Shiro?
Habari zenu?
Mzuri.
Tumeleta hizo documents.
Si mumeleta tena, mbona mtaki kutoa? Peana daktari hiyo kitu. Pea daktari. Shida nini? Mbona hutaki kupeana? Chris, utakaribia karibu confirm kama ni majina ya baba yako. Sijui ilikuwa imeandikwa kwa majina ya baba yako ama ilikuwa imeandikwa kwa majina yako. Songea karibu confirm. So hiyo ni title deed ya pale kwa nyumba?
Ndio.
Sasa mlikuwa mnakataa, mnapeleka maneno sana Steve. Sasa mngekubali tu kuliko upewe punishment yenye ulipewa.
Sina maneno hadi.
Mbona huko unakubali? Umepigwa punishment hapa tena na daktari, kitu ungekubali tu once na ikaisha.
So bora tumeleta.
Si imeletwa, hiyo ndio mlikuwa mnataka.
Gundua ulikuwa unatudanganya, umekuja hapa kutufunika macho.
Mimi sijawadanganya, kila kitu yenye niliwaambia ile wakati ni ukweli.
Ni ukweli. Na mbona ulikuwa unatudanganya na huko nyuma ulikuwa umepanga kwenda kuuza nyumba?
Kwa sababu nilikuwa nimeweka kama backup plan. Kama watanipea shares willingly.
Oh. Sasa nani Simon ako hapa na Chris ako hapa, kwa kitu yenye ulikuwa unatuambia, nataka muelezee muone kama mnaelewana, si ndio? So ulikuwa unasema mupate 50-50. Hebu waelezee wako hapa uone kama watakuelewa.
Sawa. Simon, habari yako? Sijui kama Binai alikuwa amewaambia kitu nilikuwa nasema. Mi kusema kweli nimechoka kupigana, nimechoka na vita. Nilikuwa nataka tukue na to come to one agreement.
Unajua mimi siwezi kuja na agreement na vitu si zangu. Mimi sina vitu kwa familia. Mimi utaelewana na Chris, vitu ni za Chris. Chris ndio the owner. Unaona hata na title deed zimeandikwa majina zake. Wewe ndio mtu mnaweza elewana na yeye. Mimi sasa mimi nikimalizia story ni kunawa tu mikono niachana nayo juu hakuna kitu inahusiana. Sitaki kujisemekana ati nilishiriki nikakula vitu hapo ndani ama nikapewa ni nothing. Mimi niko tu sawa. Hii issue ikishaisha, kama mtasikizana na Chris, it is okay. Ni sawa, mimi sina stress. Akupeka anakupea.
Yes, mnaelewana na mama wako kwamba mtapata 50?
Hiyo ni ngumu hiyo.
Ni ngumu.
Ndio.
Nasikia Chris amesema ni ngumu.
Haifai kuwa ngumu kwa sababu hata hiyo nyumba niliolewa hapo, hiyo ni kama huko ni kama kwangu pia. Huko hawawezi nifukuza. Hizo mali zingine ni sawa.
Umeolewa lakini uliipata.
Ndio, lakini ni kama kwangu, mnataka mimi niende wapi? Lazima pia mimi nipate kitu kidogo. Ni either mnisaidie nipate nyumba ama mnipatie hata kama ni 20%.
Lakini unajua shida ya Shiro yenye uko nayo yenye nimekuona nayo ni uongo. Ungekuwa mkweli vitu zingine zingekuwa rahisi.
Sasa kama alikuwa anataka shamba, alikuwa anaenda kuuza nyumba. Nyuma nyuma kinyuma nyuma. Wewe alikuwa anaenda kuuza nyumba, ametafuta client.
Na venye ulikuwa unauza nyumba ulikuwa umeambia hawa. Ulikuwa umeambia unauza?
Hawakuwa wanajua kitu.
Unaona sasa ulikuwa unakosa, ulikuwa unafanya vitu kama wajui.
Natoka kitambo hiyo kiburi alikuwa nayo, ingekuwa ameshusha kiburi chini tuelewane. Angepata shares, mimi sijakataa. Ama hata kijana hapa Chris angefanya tu ile roho tu ya utu. Je, binadamu ni binadamu hata kama muda mwingine anakosea.
Ningekuwa ametutesa ndio ningekuwa na utu. Sasa utu nitakuwa nayo ya nini?
Muda mwingine Muda mwingine binadamu hata kama anakosea na binadamu anakoseanga sometimes. Lakini to some moment atakuja kukua corrected na anasaidiwa, si ndio? Hakuna mtu mbaya kwa hii dunia. Tabia ndo mbaya, lakini mtu huchange. Kitoka kitambo alikuwa amekubali hii situation na hand over hizi vitu pole pole, angepata shares. Kimi sina issue. Acha elewana na
Unajua kuna kitu yenye hapa Simon yenye bado sijakuuliza, nataka nikuulize na nilikuwa nataka nikuulize kama Shiro amefika hapa, amesimama hapa. Shiro umefanya vizuri kufika hapa. Kuna mahusiano yote yenye ushaikuwa na Shiro?
Mimi sijai kuwa na mahusiano na yeye. Hapana.
Hakuna mahusiano yote.
Aseme vitu fact. Si ameamua kufunguka aseme ukweli.
Hakuna kitu ushaifanya na yeye.
Hakuna kitu nimeifanya na yeye.
Hujawahi mkatia kumtongoza?
Siwezi katia bibi ya brother yangu. Si hao watoto mimi naheshimu watoto vile wako hapa, mimi naheshimu.
Sasa kitu nilikuwa nangoja Shiro kuje ndo tumuulize kama mko, nikuulize kama ako hapa.
Hiyo ni picha gani sasa hiyo nitakuwa naonyesha kwa watoto hapa? Na unajua nani my brother ni si a real brother. Blood brother.
Eh? Uncle si mbaya.
Brother bro, unafanya na bibi ya brother yako umetoka naye tumbo moja nini hiyo mambo? Itakuja aje picture? Si itakuja nigeuzia kesi ati mimi nipanga kifo ya brother yangu ama mke wa brother yangu. Itakuwa nini, picha gani itakuwa na create kwa watoto na watoto ni wadogo ndo wana grow. Unajua mimi ndio sasa hivi mimi ndio uncle mwenye nasaidia. Ingekuwa niko na hiding story na huyu mwanamke, ingekuwa sisaidia watoto, ingekuwa tungeungana tukule hizo vitu za watoto. Watoto wangepata haki, ingekuwa sasa wanateseka.
Shiro amesema, Shiro niseme venye umesema ama nisiseme? Shiro amesema hapa kwamba ushawahi mkatia na akakataa. Lakini kuna pia venye kuna mambo inaendelea hapa yenye tumesikia. Unaona, ndio maana najaribu kuguzia kitu kama hiyo. Lakini Shiro mwenyewe alikuwa amesema ushaijaribu kumkatia. Sijui kama alikataa ama alikukubali ama ulikubali. Ulikataa ama ulikubali?
Nilikubali na anadanganya.
Anadanganya. Umesikia venye anasema ulimkatia na akakubali na unadanganya.
Bro, mimi siko radhi kuharibiwa jina. Mimi ni mtu mzima na najielewa. Ingekuwa nimeenda kumkatia huyo Shiro, ningekuwa siko upande wa watoto. Unajua bila unisikizi kitu moja naongea hapa na unisikizi na unisikize kwa makini. Ingekuwa niko side yake, ingekuwa hizi vitu sijapambana mpaka hapa kupoteza muda wangu kuja hapa. He's lying, mbona nisimsupport? I'm not supporting
in me. He had an interest in me. Na hata nilimwambia kuhusu mtoto venye alikufa kwa tumbo.
Mtoto alikuwa mgani wa nani?
Wake.
Umesikia maneno hiyo bro?
Sema hiyo story ikae chini ya maji isifike mahali.
Umesikia hiyo maneno?
Bro, mimi siko radhi kuwekelea vitu haziko. Eh. Na kama ningekuwa ati mimi sasa ningekuwa nimekaa na yeye hiyo muda yote.
Ulimpea mimba?
Nauliza swali, mimba gani nampea mimi? Ningekuwa nimekaa na hiyo story yote, singekuwa niko na document za watoto wa brother yangu. Mbona hakuna kitu nakosa? Ingekuwaje mimi
He is a manipulator and a hypocrite. He is not what you guys think he is.
Ingekuwa ati mimi sasa Binai, ingekuwa ati mimi ni kuna mambo niko na yeye nayo mimi na yeye. Ingekuwa ati hizo document. Si mimi niko nazo.
Simon.
Mbona akapea wanaume wenye alikuwa nao?
Nani Simon? Mmekuwa mnakulana na Shiro.
Hiyo ni vitu za uongo. Mimi sijai.
Umepea Shiro mimba akatoa mimba. Akatoa mimba.
Mwanamke azae utampea mimba aje? Mbona brother yangu hakumpea mimi naweza mpea? Kwani brother yangu hakuwa na nguvu za kiume? Akizaa wasi mimi angempea pia azae.
Chris, unasikia maneno iko hapa?
Mimi hata bibi yangu akisikia story kama hiyo, hata ni heshima mbaya kwa watoto wa brother
Yani uncle, yani uncle, of all the people.
Tunasikia?
Ukafika hapa.
Sasa nifike hapo, ningekuwa nimefika hapo, ningekuwa umepewa document uko nayo sahi. Ningekuwa niko nawe daily hapa. Hata wewe kama mtu mzima inafaa uchunguzi hiyo story.
Hebu fanya hivi. Unajua maneno tumeisikia aje?
Hii nisikie tu kwa daktari tu.
Sawa, kama daktari
anasema ni nani?
Unajua mimi nimekuwa nawasikiza na ni vizuri huyo.
Kuna kiti pale unaweza chukua ukakalia hapa.
Ni vizuri
kiti hapo, sijui sasa kiti ya unde hakuna, eh? Uko sawa?
Ni vizuri huyo mwanamke amekubali. Unajua ni vizuri kukubali makosa yako, na yeye amekubali kufunguka na amesema ukweli yote. Na mbona kijana unajaribu kukataa mambo na ni ukweli?
See? Ona. Ona. There it is.
Bro Simon, kwani shida ni nini bro?
He is not what you guys think he is.
Of all the people. No, yeah, of all the people mimi ndo ningeenda kulala na huyu mwanamke. Mimi nadhani
Baada ya kile nilichoona daktari alifanyia mwenzangu, siwezi kabisa jaribu kusema uongo.
Hatuwezi danganya.
Hatuwezi danganya.
Hiyo mimba ukitoa mlielewana na yeye kwamba utoe
mimba Binai, mtoto alikufa kwa tumbo. Na nilikuwa nataka kuweka huyo mtoto vibaya sana. Nilikuwa nataka huyo mtoto. Lakini yeye alisema hataki kitu kama hiyo.
Kikaragosi.
Mbona mwanamke ako na huyu mwanaume ako naye wanaume wote alikuwa nao, mbona hawakumpea mimi nimpe? Mimi hata siwezi jaribu kulala na huyu, ni kama najaribu kufix mambo zikuja side yangu, lakini umefail. Of all things inaweza fanyia watoto wa brother. Ingekuwa mimi niko side yako, si ningekuwa singani na watoto hapa.
Confirm, wacha kudanganya. Kubali ukweli.
Ugomvi yao ilitokana na kugawana hii mali, na ndio maana unaona wayuko njia moja. Na kila kitu ambaye inasemekana hapa ni ukweli.
Na mahali daktari ulikuwa umeguzia kwamba pia ugomvi ilitokana na hiyo mimba.
Mimba pia ilileta ugomvi na hiyo mambo na kugawana mali pia, walikuwa hao watu ni kitu kimoja.
Simon bana, mimi venye tumekaa naye kwa hii muda bana, nilikuwa najua uko sawa bro. Mbona hivyo?
Hivi vitu mtafikiria, fikirieni, lakini mimi hakuna kitu kama hiyo nishaifanya.
Tabia mbovu.
Oh, wanaume umekuwa nao wote wanaume kama 500 umeamua kuja uniwekelea hizo mambo. Huyu mwanamke kichwa, huyu mwanamke ni hivyo bwana. Mimi hata sitaki kuongea na yeye. Sasa imekuja kunigeuzia.
Sasa unajaribu kusema ni uongo?
Imejaribu kuja kunigeuzia.
Unajaribu kusema ni uongo?
Hiyo ni uongo.
Juu wakati ile mwingine sikubeba simu, leo nimebeba. I have proof. Wacha niwaonyeshe picha. Ndio hii. Kuja uone. Ndio hii.
Simon, mbona unapingana bana? Evidence iko hapa bro.
Ongea.
Hiyo si mimi.
Si hapa mko bed ama hii ni picha ya wapi?
Hiyo si mimi.
Hii si ni picha mkiwa bed bro.
Alichukua bed tukiwa na yeye wapi? Hiyo si mimi.
Lakini huyu si mimi, huyu si wewe.
Ah, huyu si mimi.
Hebu
Picha ndio hiyo wakiwa bed mara na Shiro. So hizi vitu ni ukweli bro.
Huyu si mimi. Huyu si mimi.
Hadi ndevu ndio hizi ni zako.
Huyu si mimi.
Tuone.
Siku hizi kuna AI. Siku hizi kuna AI inaweza kuwa
Sasa hapa mlikuwa bed wapi? Mlikuwa kwako kama mlikuwa kwake?
Mayai ni nini? Anasema kuna mayai,
Tulikuwa kwa nyumba ya mume wangu.
Siku hizi kuna mayai, mayai ni nini?
Sasa nani Simon bana?
Hiyo mambo ni kuwekelea na wekelea. Siku hizi kuna AI bro.
Mayai ni nini?
Hiyo ni AI, hiyo ni AI imeseti video zako wakati mimi, hiyo si mimi. That is AI.
To pay the full name of that AI you was
Daktari, hebu tuambie kitu.
Unajua ni ukweli, nimetaka niweke mambo wazi sababu huyu kijana ni mtu ambaye sijakuwa namuona vizuri, ni mtu ambaye amekuwa anajificha kwa watu, na ni heri niseme ukweli, na nimeamua leo niweke mambo wazi.
Ya kondoo kumbe ndani ni umbwa mwitu.
Nimeamua leo niweke mambo wazi, kila mtu ajue ukweli mkiwa wote hapa. Najua nimekuwa nikimsikiza tu vile anaongea, ndio ni mtu ambaye amekuwa upande yenu, lakini ni kulingana na vile walikorofishana, lakini hakuwa hii upande, sababu kuna kitu ambaye anatega, si bure, si ati anapigana bure. Anajua pahali hapa wapo mbele atafaidika na nini, na ndio maana.
Daktari, nimesikia imesemekana eti walikuwa kwa nyumba yetu.
Yeah, Shiro anasema walikuwa kwa nyumba yenu.
Ni watu ambao Mambo walianza kitambo, si ati wameanza saa hii.
Shiro, hebu songa karibu hapa. Songa karibu.
Hii mambo walianza kitambo.
Songa tu karibu.
Na ndio maana leo nimeamua nifungue, niweke kila kitu wazi, sababu hii hata ni mambo ambayo Mungu haijua.
So niko na baba wawili.
Sikia Chris mwenye anauliza niko na baba wawili.
Ni mambo ambayo Mungu haijua. Na kuna swali ambayo mlikuwa mmeniuliza hapo nyuma na nikawaambia nitafunguka baadaye kama kila mtu wako na mlikuwa mnataka kujua kifo ya mzee.
Yeah, exactly, by the way.
Kifo ya mzee ni kifo ambayo ilipangwa. Hiyo ni kitu ambayo inafaa mjue kwanza. Na wakati nimeanza kuongea nimeona watu wameanza kustuka, sijui ni kwa nini. Kuna mtu mahali naona roho inapiga sana, anasema tu daktari nyamaza. Na hii kifo ilitokana na tamaa ya mtu ambaye alikuwa anataka hii mali, na aliona mbinu ambaye atatumia rahisi kupata hii mali ni kuondoa mzee kwa dunia, na aliweza kumwekea dawa hii ambayo inaitwa poison, slow poison. Muue tu bila watu kususpect nini ilitendeka, waseme tu mzee amekuwa sawa nini malaria, lakini ni yeye alihusika. Na ningependa tu mwenyeji ajisalimishe.
Ako hapa.
Yako hapa katikati yetu na yuko hapa na hata ananisikia vile tunaongea hivi.
Kidogo tu Binai, acha nina haraka.
Ngoja kidogo.
Kidogo tu tumalizie hii kitu tafadhali.
Nafaa kwenda mahali. Muda huko wakati wangu, muda
Shiro, kidogo tafadhali tumalizie.
Sasa kila siku
kidogo.
Acha tumalizie.
si leo tu tumalize tu shughuli.
Shiro. Sikia? Shiro tafadhali ona. Shiro, usiende, ona. Tafadhali usiende.
Siko tayari kwa matangazo haya ya kunivunja moyo.
Mbona hapana? Ya nini sasa?